Watu wengi kwa kujua ama kwa kutokujua wameshindwa kufahamu kitu gani ambacho kimemleta nchini nguli wa soka ulimwenguni na timu ya taifa ya Uingereza Rio Ferdinand katika nchi ya Tanzania kwa mwaliko maalum na waziri wa michezo, utamaduni na sanaa wa Tanzania kwa maana ya Paul Christian Makonda nchini Tanzania. Niko hapa na Shabel Daniel, mchambuzi kinara ambaye anakwenda kukupitisha kinagaubaga juu ya swala hili. Jina langu ni Leopard John, sauti ya mvua. Nyuma ya kamera ni mwanadada Gloria Abraham Mwandu. Shabel, Rio Ferdinand nchini, watu wengi wamekuwa wanajiuliza kitu gani ambacho kimemfanya awasili nchini. Ni AFCON preparation promotion ama ni masuala ya kutangaza vivutio vya utalii? Tuanzie hapo moja kwa moja, lengo la Rio Ferdinand kuwasili nchini na kutembelea maeneo matatu makubwa.
Ni vitu vingi ambavyo vimemleta nchini, lakini kuna ishu za kimichezo hizo, kuna ishu za kiutalii, kuna ishu za maendeleo pia ya vijana, soka la vijana, lakini pia overall ni kuja pia ku share knowledge aliyonayo ya kimpira, kubadilishana uzoefu tuseme, kile alichonacho na sisi tulichonacho, kutushauri kama anaweza akasupport pia baadhi ya vitu.
kiutalii, soka la vijana,
Ndio jambo kubwa ambalo limemfanya legend huyo Manchester United na English Premier League aweze kuja nchini kuja kufanya activity tofauti tofauti ambazo zimeelezewa pia ikiwemo masuala ya utalii.
Sawa, hii inalipa kwa asilimia ngapi kumtumia legend wa soka nguli kama Rio Ferdinand kuweza kutembelea nchini kwetu na kujihusisha na masuala ambayo tayari umeshawataja hapo awali? Faida kama taifa ni wapi ambako tunapata haswa?
Faida zipo kwa sababu Rio ni mchezaji mkubwa, mtu maarufu duniani, Anafanya kazi na taasisi kubwa za kimichezo duniani ikiwemo shirikisho la soka duniani FIFA.
Legendary.
Kwa hiyo anapokuja nchini kwenye nchi ya Tanzania, nchi ambayo ni developing, ambayo inaendelea, kwa sababu si bado hatujaendelea, bado ni nchi ambayo inaendelea kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kimichezo.
uchumi wa kati,
Ina maana kuna attention kubwa sana ambayo kama taifa tunaipata kupitia yeye Rio Ferdinand. Na unaweza ukaona kwa mfano sasa hivi amefika Tanzania, kuna vitu vingi ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na yeye. Attention imekuwa ni kubwa sana kila anapokanyaga, anachukua wafuasi wengi sana. Kwa hiyo sisi pia kama taifa tunatakiwa tu take hiyo advantage kwa sababu Rio ni mmoja kati ya watu kama nilivyoeleza, anafuatiliwa na watu wengi duniani, wanamfahamu watu wengi sana. Kwa hiyo anapokwenda kutembelea labda vituo vya utalii, kuna namna ambayo inaongeza promotion, ana promote. Tumesikia anaenda Serengeti ata promote, kwa hiyo national park za Tanzania. Lakini pia Tanzania tunaandaa AFCON mwakani.
Mwakani insha Allah.
Ni sehemu ya wenyeji wa AFCON mwakani, mashindano haya makubwa ya soka barani Afrika. Kwa hiyo tunahitaji watu wengi waje nchini washuhudie mashindano haya. Wakija watu wengi nchini kutoka nje, ina maana tutaboost pia uchumi wa nchi kupitia utalii na activity tofauti tofauti ambazo zitakuwa zinaendelea. Lakini pia katika issue ya maendeleo ya soka, hasa soka la vijana, amesema pia ataweka mchango wake. Jana kwa mfano alikwenda kutembelea kuona vijana maendeleo katika kituo cha michezo katika uwanja wa Gymkhana. Amekutana na rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia. Kuna vitu ambavyo amemshauri, kuna vitu naye pia ameombwa kushauri juu ya maendeleo yetu ya soka la vijana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kupitia yeye, kupitia serikali yetu ambavyo vitaleta manufaa hapo baadaye ambayo kwa sasa hivi hawezi kuonekana mpaka pale kila kitu kitapokuwa kimekwenda kama ambavyo kimepangwa.
Sawa, na nimeona mbali na mpira wa miguu pia basket ameweza kuhusika kwa kutembelea kunako klabu ya Dar City na kuzungumza na rais wa klabu hiyo, kwa maana rais wa shirikisho la basket nchini Hashim Thabit.
TBF, Thabit.
Hii inalenga nini sasa katika michezo in general, yani tunaweka pia BMT kwa ujumla?
Nadhani Rio hajaja nchini kwa mwaliko wa TFF.
Yani kwa maana shirikisho la soka.
Rio hajaja, Yani kaja kwa mwaliko wa wizara ya michezo.
Wizara.
Kwa hiyo
Hata pia mcheza ngoma itahusika.
Ngoma, utamaduni, si utamaduni, yani kwenye utamaduni kaonekana, kwenye michezo, mpira, basketball ndo kama hivyo umeona. Na kwa basket ni faida kubwa sana kwa sababu ni mchezo ambao kwa Tanzania bado haujagain ile popularity, umaarufu haujawa mkubwa sana. Watu wanaufahamu mchezo lakini haufuatilii kama ambavyo wanafuatilia michezo mingine sana. Kwa hiyo kupitia kwa Rio Ferdinand anakwenda kuboost kwa namna moja ama nyingine. Ukisikia Dar City ni timu ambayo inafanya vizuri kwa basketball Tanzania.
Ya, kwenye mashindano ya basket Afrika.
Ni timu ambayo imetuwakilisha vizuri katika qualifier zile za mashindano ya mpira wa basketball Africa ambayo wamefuzu, watakwenda kucheza kwenye playoff nchini Rwanda. Kwa hiyo uwepo wake yeye pia unatija pia katika sekta, katika nyanja tofauti tofauti za kimichezo, sio tu mpira wa miguu, lakini pia issue ya basketball, kwa sababu anaitangaza basketball Tanzania, anaitangaza pia nje, watu wanaifahamu what the city is, watu wanakuwa wanaifahamu. Kwa hiyo ni jambo jema pia kuliona serikali chini ya wizara, Waziri Mkuu Makonda akiboost pia hii michezo mingine kwa kupeleka watu maarufu kama ambavyo amefanya kwa Rio Ferdinand.
Sawa, tumeshuhudia Didier Drogba ameanza, amefuata Rio Ferdinand. Pengine hii ni aina ya promo ambayo wizara imeangalia na kuona kwamba ni sehemu ya kuboost ama kutangaza masuala mazima ya kiutalii, lakini pia masuala ya kimichezo, kwa maana dunia ifahamu kwamba Afrika Mashariki ya Tanzania kwa ujumla wanakwenda kuandaa mashindano ya AFCON mwakani.
Yes, ni mpango mkakati kwa sababu nimekwambia hawa watu maarufu Drogba, Rio ni watu wakubwa sana duniani. Kwa hiyo wakiwepo nchini Tanzania, kuna watu ambao wanawafuatilia wanataka kujua Rio anafanya nini Tanzania, Drogba anafanya nini Tanzania. Ile attention ambayo wanaichukua wao wakiwepo nchini, sisi ni faida kwa sababu tunafuatiliwa nchi yetu pia, brand ya Tanzania inapenya katika namna ambayo dunia inatakiwa itufahamu, lakini pia katika kuimarisha tu mahusiano ya kidiplomasia ya nchi na nchi, diplomasia ile ya kimataifa, diplomasia ya kimichezo, nadhani inasaidia sana kwa sababu tayari kuna ushirikiano kama ambavyo alizungumza Waziri Makonda kwamba hii mialiko, nilikuwa namsikia msemaji mkuu wa serikali Msigwa anakuambia kwamba mialiko hii ya wachezaji wakubwa haijatokana kwamba sisi serikali imeweka pesa nyingi kuwaleta, hapana, ni kutokana pia na mahusiano mazuri baina ya serikali ya Tanzania na serikali za hawa wachezaji ama watu maarufu huko wanapotoka.
Gerson Msigwa
Kwa hiyo unaona diplomasia inavyokuwa strengthened ama inavyoimarishwa kupitia huu ushirikiano, hii mialiko ya watu kutoka nje ya nchi wanapokuja nchini na sisi kutoka nje, kutoka ndani kwenda nje, tunaimarisha diplomasia ya kisiasa, lakini pia diplomasia ya kimichezo.
Sawa, huo ni kuhusiana na ujio wa Rio Ferdinand kunako ardhi ya wajukuu wa Julius Kambarage Nyerere nchini Tanzania plus 55, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu Rio Ferdinand, karibu Tanzania, ndivyo ambavyo tunaweza tukasema kuja kututangazia kile ambacho taifa linakwenda kuelekea, ikiwemo mashindano ya AFCON mwakani 2027 insha Allah, pale majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Naitwa Leopard John, sauti ya mvua, nilikuwa hapa na Shabel Daniel, nyuma ya kamera ni mrembo Gloria Ibrahim. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi Anwaary TV.